Napatikana Kidire makao mapya, kwenye kanisa hili la maombi na maombezi na miujiza ndani ya Yesu. Ukiwa unatokea barabara ya Kia, unapanda unasema nishushieni kwa Nabii Lazaro, utafikishwa kanisani kwangu. Na kwa mawasiliano pia namba ya simu ni 07 55 alafu 95 45 04. Hiyo ni namba yangu ya Voda. Namba ya Tigo ni 07 18 22 74 71. Utanipata. Mimi naitwa Bishop Lazaro N. Laizer. Nimezaliwa mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Siha. Nilipozaliwa pia nilikuwa kwenye jamii ya watu 8. Mimi ni mtoto wa 5 kuzaliwa. Na katikati ya kuzaliwa pia Mungu alinipa neema nikiwa tumboni mwa mama yangu, nilizaliwa nikiwa nabii. Kwa hiyo sasa Nilikuwa nabii.
Ukiwa tumboni ulikuwa nabii? Ulijuaje?
Nilijua kwa sababu wazazi wangu walikuwa wanasema yale ambayo pia nilikuwa nasema nikiwa mdogo kabla hata sijaanza kutambaa. Wakati mwingine pia nilikuwa nazungumza, namwambia mama kuna ugomvi utakayotokea na Ni baada ya kuzaliwa, baada ya kuzaliwa.
tumboni kabisa. Yani mama akiwa anakubeba Unampa mama.
Ndio. Nampa mama unabii. Nikamwambia kwamba mama, kuna vita vitatokea, hebu fanyeni hivi leo, kwa sababu wakati mwingine pia baba atakuwa ni mgomvi. Na wakati mwingine pia tulikuwa tunaenda mama ananibeba tunaenda kulala kwenye boma la ng'ombe kujificha. Badala mimi nilie kama mtoto najikuta namwambia mama usiogope, maana haya yatakuja kupita.
Ukiwa tumboni?
Baada ya kuzaliwa.
Lakini wewe unabii ni mama anakuhadithia sasa.
Ndio. Kwamba Ulikuwa namwambia baada ya mimi kukua.
Kwamba ulikuwa unamwambia.
Ndio ananipa sasa historia ya maisha yangu ilivyokuwa ipo.
Kwa nini ilikuwa hivyo?
Nasema tu kwamba ni Mungu mwenyewe.
Sawa. Ulipozaliwa sasa uliendelea na unabii huo au vipi?
Ndio, niliendelea nayo. Kwa sababu pia najikuta kwamba ninasema jambo ambalo silijui lakini baadaye inakuja kutokea. Ndio.
Kukua kwako ilikuwaje?
Baada ya mimi kukua ilikuja kutokea vita pia baina ya mama na baba. Baba akidai kwamba mimi si mzaliwa wake kwa sababu tulitilafiana rangi kwamba mimi ni mweusi wengine ni weupe. Sasa kwa bahati mbaya nikawa mimi ndio mweusi sasa. Lakini pia pamoja na kuwa ni mweusi, kumbe nimekuja nikamuuliza mama kwa nini ilikuwa hivyo, au yamkini umenizaa nje ya ndoa. Mama akaniambia
Ulipataje ujasiri wa kumuuliza mama hivyo?
Ninashangaa ndani mwangu kuwa na usubutu wa kuzungumza na mama yangu, kumwambia kwamba hebu naomba uniambie ukweli kwa sababu ni mama yangu. Baba hayupo hapa, mimi ndio niko hapa. Niambie ukweli kati ya mimi na wewe na yule alionizaa ni yupi? Mama ananiambia kwamba mimi ndio nimekuzaa wewe, alafu baba yako ni huyu huyu. Tatizo ilikuwa moja kwamba mimi nilikuwa na mdogo wangu ambaye amekuja amemzaa mtoto mweusi. Kwa hiyo mimi nilichukiwa na baba yangu kwa sababu nilikuwa mweusi. Kwa hiyo baadaye sasa ndio nikaja nikawa nimeuliza ile kitu, nikaona ni kweli kwamba baada ya mama kunielewesha ukweli nikajua kumbe ni kweli kwamba mimi ni mzaliwa wa baba yangu na mama yangu. Ndio.
Ukapata ujasiri wa kumuuliza mama mambo kama haya.
Nikapata ujasiri.
Hapo ni kitu ambacho ni kigumu kwa sasa.
Nilipata kwa sababu ile unabii sasa inanisukuma mimi kusema.
Labda wakati sasa hapo kwenye ugomvi hapo, Uliendelea kuishije wewe?
Ndio. Niliendelea kuishi kama mwanafamilia bila shida yoyote, lakini baadaye pia ilikuja kutokea shida kwamba baba hakuamini lile neno, kwamba ndio baadaye akaamka akaenda kwa mganga akachukua madawa yake, matunguri yake, akaja akaninywesha maziwa usiku. Nikawa naona kabisa akifanya kile kitendo, lakini mimi niliona kama ni sehemu ya upendo tu kwamba babangu ananipa maziwa kwa sababu ananipenda.
Yaani unaona kabisa unawekewa sumu alafu unaangalia.
Kabisa nikanywa kabisa bila shida yoyote. Ilikuwa saa 2 usiku. Tena mbala mwezi ilikuwa inawaka. Nikanywa vizuri sana. Basi baba akafurahi kwa sababu sasa anajua hapa biashara imekwisha, kwamba huyu mtu ambayo sijamzaa hatakuwa kwenye ardhi yangu tena. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba asubuhi nikaamka, mimi ndio wa kwanza kufungua mlango la nyumba ya mama yangu kwamba kwenda kukutana na baba kumsalimia, kwa sababu alikuja kuangalia kama amekufa mtu kweli.
Sasa huyu baba mpaka anakunywesha sumu, wazazi walikuwa wapi?
Walikuwa wote. Sheria ya Kimasai ni ngumu kwamba mwanamke anapewa onyo kwamba ni marufuku kusema kwamba mimi ndio nimefanya kile kitendo. Kwa hiyo mara nyingi tu kwenye jamii za Wamasai kuna roho ambazo ni za magandamizo. Mama anaweza kagandamizwa kwamba asiseme hichi kitu, hali ni kibaya, lakini anaogopa kusema maana mume atamuua, mume atampiga.
Wakati ulipopewa sumu mama alikuwa kwenye hali gani?
Mama alikaa kwenye husuni, majonzi makubwa. Ndio.
Na hakuna mtu yote aliyejua?
Hakuna mtu yote aliyejua kwa sababu ilikuwa sheria imewekwa kwamba ukisema utapigwa, utauawa.
Wakati unaamka asubuhi na kukutana na mzee, hebu tuambie ulikuwa kwenye hali gani?
Mimi nasema kweli kwa sababu Mungu alikuwa ameweka unabii ndani mwangu. Nilikuwa mtanashati, mwenye furaha, hata napomsalimia babangu na furaha. Sikuwa najua kwamba nitakufa mimi.
Hakuna shida yoyote ulikutana nayo?
Sikupata shida yoyote. Maziwa ilikuwa safi, dawa yaliyoweka kule ndani ilikuwa safi, maana sio mimi nilikunywa, naona Mungu alipokea ile sumu mwenyewe akaizuia isifanye kazi.
Wakati unakunywa labda, pastor tuambie hapo kwamba yani wakati unakunywa sumu we haukujua kwamba unakunywa sumu?
Sikujua, kwa kweli sikujua. Baadaye ndio nilikuja kuambiwa kwamba yale maziwa yalikuwa na sumu ndani.
Nani alikwambia?
Mama yangu na kaka zangu, maana walikuwa hapo pale.
Baada ya kushinda hapo walikuchukuliaje?
Ndio sasa kila mtu alianza kuniogopa kusema kwamba huyu ndo aina yake huyu. Kwamba mbona baba alifanya hivi, mbona hajafa? Ni kitu gani kiko ndani mwake? Kwa hiyo kila mtu alikuwa anapata maswali kwangu kwamba kulikoni, kuna kitu gani kiko ndani mwake. Baadaye sasa ndio ile hali ya unabii ikaanza kufumuka ndani mwangu, kuzungumza yale, na baadaye ilifika mahali mpaka babangu akaja akaniomba msamaha mwenyewe.
Baba alikuja kuomba msamaha.
Akaniomba msamaha.
Msamaha huo ulichukuliaje?
Mimi nilimsamea kwa sababu nilijua aliyoniponya ni Mungu.
Na baba mpaka kukua kwako upendo uliendelea au aliendelea kukuchukia?
Baba aliendelea kunipenda na hata akikutana na dhoruba yoyote huwa ananitafuta mimi. Mimi ndio nakuwa msaada wake.
Mpaka sasa hivi yupo.
Mpaka sasa hivi yuko hai.
Sawa Pastor, hebu pengine tuambie sasa unabii wako moja kwa moja au utumishi wako. Umeniambia kwamba watu wanakuita Freemason kwa sababu ya mambo ambayo umekuwa ukiyatenda. Pengine kwa nini wanakuita hivyo?
Wananiita Freemason kwa sababu kwa mfano kama unanywesha sumu alafu na usife, kwa nini usiitwe Freemason? Au unatoa unabii alafu inakuja kutokea, kwa nini watu wasikushangae? Lakini mimi najiona kwamba ni mambo ya kawaida kwamba unabii sio jambo la mtu fulani. Unabii unatoka kwa Mungu. Kwamba haujaja unabii kwa sababu ni ya ukoo kwa Laizer, hapana. Imekuja unabii kwa sababu Mungu alimteua mtu wake kwamba wewe utakuwa chombo kwa ajili yangu, utanitumikia, utawasaidia watu wangu. Kwa hiyo mimi nilipokuwa nikitoa ile unabii, nilitoa unabii nikiwa na uhakika kwamba Mungu yupo ndani ya ule unabii. Kwa hiyo ule unabii ni Mungu mwenyewe. Ndio.
Hebu tuambie, wakati umeniambia kwamba kuna sehemu ulienda kutoa unabii na watu kweli kweli walikufa, ilikuwaje?
Nilienda kutoa unabii maana Mungu alinichukua nikaenda kwenye mji fulani katika kijiji cha Tindigani, niseme hicho kijiji. Nikaingia kwenye mtaa mmoja, lakini ilikuwa ni Mungu ananiongoza na malaika ananielekea mbele tu, naenda naambiwa nipita hapa, napita, na baadaye katikati ya kupita ndio nikaingia kwenye huo mji ambayo Mungu alitaka. Ndio nikakuta watu ni wagonjwa, nikaletewa ili niwaombee, lakini baadaye unabii ulishuka nikiambiwa kwamba kuna kosa ilifanyika la watu hawa ama wazazi walikuwa wanafanya kunyang'anyana mashamba, na baadaye katikati ya kunyang'anyana mashamba ilimpelekea basi wale wazazi wakaamua kupasuana chungu, kwamba wa upande huu anayenyang'anywa shamba na wa upande ule ambaye ananyang'anya shamba, akaamua kupasua chungu ili tu kwamba ajitetee. Lakini baadaye hiyo chungu ilikuja kuzaa matunda kwa upande mmoja kwamba walikufa watu. Ndio.
Na baada ya kutoa unabii wako huo waliufanyia kazi au vipi?
Walikuja kufanyia kazi nyuma baada ya kuona kwamba matukio yameanza kutokea, Wanaendelea kufa.
Wanaendelea kufa.
Ndio.
Wewe ulijisikiaje hapo baada ya kutoa unabii hasa na watu kutotendea kazi?
Niliona kwamba ni watu wasiosikia, kwamba unapoambiwa kitu lazima usikilize, kwa sababu kwa nini mtu akwambie kitu na akufahamu? Kwa nini mtu aseme jambo na hamko kwenye kijiji kimoja wala hamko kwenye boma moja, akawa anafahamu mambo yako halisi? Ninakuja kwako alafu nakuta kwamba nafahamu mambo yako kuanzia mwanzo hata mwisho. Kiasi kile ungejua kwamba huyu mtu asiyonifahamu hichi kitu ni Mungu amesema na sisi. Sasa unapoenda kuleta madharau, basi mabaya yanakupata kwa sababu ni ule unabii umeudharau. Ndio.
Pengine Pastor, unawaambiaje watu ambao hawaamini masuala ya kinabii huwa?
Ninataka niwaambie watu ambao wasiamini, Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja katika kuona pia, kwamba hebu amini neno kwa sababu lile neno lina matunda. Ni vizuri kaliamini, usilipuuzie. Na pia kama mtu atakwambia unabii, ukiona kwamba ule unabii usipingane na yeye. Hebu chukua hatua polepole, mkubali, alafu nenda kwa hatua nyingine. Kama kuna mtumishi mwingine, hebu mtafute ule mtumishi, alafu msogee mbele za Mungu, alafu Mungu atatoa jawabu tena, maana bado Mungu ni yule yule.
Hata kama ni mtu anatokea Marekani akipewa unabii ni ule ule wa Marekani, ni Mtanzania, ni Mkenya, ni wapi, kila mahali popote Mungu anaposema ni Mungu amesema. Haijalishi ni mweupe, haijalishi ni mweusi, haijalishi ni mwanamke, haijalishi ni mwanaume. Unabii ni unabii, Mungu akiwa amesema na watu wake.
Wewe ni askofu kwa sasa unasimamia makanisa.
Ndio.
Pengine ni changamoto gani unakutana nazo hasa katika kusimamia makanisa hayo?
Nakutana na changamoto kwa sababu nakuta watumishi wengine pia wanakata tamaa kwa sababu wanataka angalau wafanye kama mimi, lakini nakuta kwamba hawawezi kufanya kwa sababu kwanza niseme utumishi ni wito. Kwamba kama Mungu ameweka kitu ndani mwako, hata ukakutana na jambo dhoruba, bado utaendelea kulikizi tu na bado ukaendelea mbele. Ndio.
Wewe ni nabii, unawaambiaje watu ambao wanakata tamaa katika huduma hii?
Ninachotaka niwaambie watu ambao wanakata tamaa kwamba ndugu zangu, ni ukweli kwamba tusikate tamaa, kwa sababu Mungu yupo na Mungu anatenda kazi hata sasa.
Yes, Mungu yupo na anatenda kazi. Ni maneno ya Bishop Lazaro N. Laizer moja kwa moja akizungumza na Salo TV kuhusiana na mahali ambapo Mungu amemtoa. Amezungumza mambo mengi sana, pia natumaini kwamba yatakujenga wewe ambao unakata tamaa hasa kumtumikia Mungu. Asante kwa kutufuatilia na asante pia kwa kutuamini. Kuwasiliana nasi kama una ushuhuda, wasiliana nami kwa namba ya 0755442299.